Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema na nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia. Mada ya leo nasema hivi kwamba tusipojua mbinu hizi sahihi za kuwapenda maadui, ina maana mabaya yatatutokea. Unaweza kumshinda adui kirahisi, unaweza kustawi hapa duniani kirahisi, unaweza kuwa nyota na kuwa mtu mkuu kirahisi bila kujali ni silaha ngapi zinafanyika juu yako. Maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Isaya 54:17 anakwambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini Yeremia 1:19 inasema kila watakaopambana na wewe hawatoshinda, maana watashindana lakini hawatoshinda. Lakini Kumbukumbu la Torati ule mstari, ile sura 28 mstari wa 7 anakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini mwisho tunaangalia kwenye mstari ule wa Yohana 10:10 anakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kukupa uzima kisha kuwa nao tele. Kwa hiyo lazima uamini kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe kwenye maisha yako, kama inavyosema Mathayo 15:13. Sasa nataka kwa maelezo hayo ya neno la Mungu linavyosema, nataka nikupe mbinu sahihi 6 ambazo hizi zitafanya wewe umpende adui kulingana na maandiko na uweze kushinda kirahisi. Cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba usipowapenda maadui, haya kwanza yatakukuta kabla ya kukufundisha mbinu za kuwapenda. Kwanza, usipowapenda maadui utakosa kuwa mtoto wa Mungu. Cha pili, utaumizwa na maadui hao. Lakini cha tatu, hutopata thawabu kwa Mungu. Cha nne, utashindwa kushinda kirahisi. Cha tano, magonjwa ya moyo, uchungu, majuto vitakuandama. Lakini cha sita, hofu na wasiwasi itakusonga, kwa sababu kila ukiwa unamwona adui utakuwa unawaza moyoni mwako, huyu anakuja kuniua, huyu anakuja kunitesa, huyu anakuja kunimaliza. Sasa ikifika hiyo level kwenye maisha, ina maana moja kwa moja umeshakuwa mdhaifu rohoni. Sasa hapa duniani ukishaanza kuwa mdhaifu rohoni na kuwa na wasiwasi rohoni, mwilini huwezi ukafanikiwa. Rohoni ikiwa salama, maisha yako yako salama. Ndio maana sasa uwapendeje maadui kibiblia? Cha kwanza, waombee. Cha pili, wabariki. Cha tatu, usiwaogope. Cha nne, ishi maisha kulingana na maono yako. Cha tano, usipambane kuwafurahisha, bali pambana kumfurahisha Mungu. Cha sita, usijikombe kwao na kuwaamini, kwani wanaweza kukuua. Cha saba, akiwa na njaa, akiwa na kiu, mpe chakula. Cha nane, jua kwamba kila aliyepanda mwiba atavuna mwiba, aliyeviringisha jiwe litamponda, aliyechimba shimo litafanyaje? Atatumbukia. Kwa usije ukamhukumu adui hata siku moja. Maana maandiko yanasema ukisoma Mathayo 7:1 anakuambia msiwahukumu, maana nyinyi msije mkahukumiwa, maana hukumu ile utakayomhukumu mwingine na wewe hiyo hiyo. Kwa hiyo wanadamu wengi tunajihukumu kwa maneno, kwa mawazo, kwa matendo yetu. Leo ukijua siri hizi rafiki yangu, mimi nakupa uhakika hakuna adui anayeweza kushinda. Yote kwa yote, mwamini Yesu, mkiri Yesu na kiri jina lake. Mwamini Roho Mtakatifu, tembea na nguvu yake kama rafiki. Alafu tengeneza ujasiri, maana maandiko yanasema kwamba Roho wa Bwana hakutupa moyo wa hofu, bali alitupa roho ya ujasiri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho ya ujasiri ya kutoteteleka. Tukianza kujifunza kuwa majasiri katika Kristo na kumtegemea kwa kila kitu bila kuenenda kwa akili zetu, mimi nakupa uhakika kuanzia dakika hii kuna mambo yanaanza kutokea na unaanza kuwa mshindi. Usiogope wala usikubali kuteteleka hapa duniani. Na wakati Mungu yuko upande wako, Mungu akiwa upande wako, ni nani awezaye kuwa kinyume na wewe? Ukijua neno hilo, ina maana leo hutaogopa na maisha yako utafanikiwa. Kama ni siasa utaingia na utagombea na utafanikiwa. Ni kwenye kazi utafanikiwa, vyeo vitakuandama, madeni yataisha, giza litaanguka, watoto utapata, kansa itapona, ukimwi utapona, uvimbe utapona. Chochote kibaya kisichopandwa na Bwana kinang'oka, na chochote kilicho Pangwa na Mungu ndo kinachostawi. Leo nataka nikufundishe usimwogope adui, mpende adui kulingana na Biblia na hatokudhuru kwa namna yote. Maisha yako ukiwa na Yesu uko salama, uko nuruni. Jaribu hata likija, usiache imani wala kuteteleka. Wewe amini tu, ndani ya muda mfupi utaanza kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Leo nakuombea kwa Mungu afungue malango yako na kila giza linalojiinua kukuletea giza limeanguka kwa jina la Yesu. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.